Piga kelele za shangwe. Kwa hiyo tunaenda kufungisha ndoa sasa hii. Na waomba wale ambao wapenda nao leo mbaraka huo ndoa. Nimesikia kuna watu hapo wana miaka 10, wana miaka 15, wana miaka 20, wana miaka ngapi sijui. Hongereni sana. Mimi bahati mbaya sana nilianza vibaya. Nilizaa huku na huku na huku. Lakini sikufunga ndoa wala sikuoa. Ila nilipooa huyu hapa nimeona baraka zake. Kwa hiyo huyu nina miaka mingapi ile? Ya, tulifunga mwaka 93. Ndoa yangu nilifunga tarehe 20 mwezi Novemba 93, na babangu alifunga ndoa tarehe 20 mwezi Novemba mwaka 46. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mwisho. Hebu simama tu. Hivi jamani, nitapata mahangaiko wakati huyu anapendeza namna hii? Ndio. Tunapokuja kubariki ndoa, muhakikishe unaelewa ndoa ni nini. Wengine wanasema ndoa ni ndoano. Mimi sisemi ndoano kwa sababu ndoano inaumiza. Ndoa ni mahali pa furaha. Amen. Na kama kuna mahali napenda kuwa ni nyumbani, sio mtaani. Si mwepesi wa kula mtaani. Mimi napenda kula chakula cha huyu hapa. Hivi jamani, jamani, hebu geuka tu kidogo. Unaonaje? Unajua mimi shida yangu napenda nyama. Gonga na jirani yako. Mimi ni Mngoni, napenda nyama. Lia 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 lia. Naomba wale wapenda tusoge mbele sasa kwa ajili ya zoezi lile la kubariki ndoa yetu. Leo tutaenda kukiri ndoa kwa namna ya pekee, ya tofauti kidogo. Ehe, wanakuja wanasimama pale na pete zao. Twendeni, twendeni. Si mlinajua mlivyojipanga panga. Okay. Lakini ni vizuri. Bwana we. Mama amevaa kama tausi. Yule pale ndo amevunja rekodi, amebeba shera. We mwanaume akili yako nzuri. Safi kabisa. We bwana, mbona mkeo amekasirika? Ukumpeleka saluni we mwenyewe nini au ameenda kwa gharama yake? Ni kawaida yangu kuwakagua mabwana na biharusi. Alilipa mahali. Wewe hujamkopa wewe. Umemaliza, unaonekana mjanja mjanja wewe. Mzee vipi? Huyu mama anapika vizuri mpaka umepata kitambi. Safi. Umeoa mzungu? Okay, safi. Huyu jamaa kaoa mzungu. Safi. Hongera sana. Sasa umeacha kidevu kama kibeberu alafu kina mvi. Anakipenda huyu. Ah, safi. Yesu oye.
Sasa leo utaenda kutoa pete yako, halafu utaenda kumvisha mwenzio kwa upya leo. Sawa? Unafanya retouch, eh? Safi. Sawa jamani. Na ninyi mlioko huko ambao mmekuja kwenye sherehe kama hii, na ninyi mnataka kufanya haya, nawe karibu. Kwa hiyo na ninyi mtasimama wakati tendo linaendelea, si ndio jamani? Ndoa sio yako, ndoa ni ya Mungu. Huyu ni zawadi toka Mungu, sawa jamani? Kwa hiyo inategemea unamheshimu vipi mpenzi wako ili uweze kuwa na hera. Biblia imesema kaeni na wake zenu kwa akili, sio kiroho. Mkifanya maombi kwenye ndoa unakwama. Mwanamke anataka tu kuelewa unaenda wapi, umechelewa wapi. Sasa akikuhoji, wewe hujui. Yaani mimi Ndio maana una kichwa. Kichwa kina masikio. Masikio kazi yake ni kusikiliza. Kwa hiyo huyu hana masikio, wewe ndio mwenye masikio. Kwa hiyo lazima umfanye aseme ili wewe usikilize. Ndio maana umepewa nini? Masikio. Wakati anaongea angalia, ndio maana umepewa macho. Mwanaume ni kichwa, ana macho, kichwa kina macho. Kwa hiyo lazima unaangalia lile analoongea likoje. Halafu ukishalielewa mfanye apumue. Ndio maana wewe unapua. Yaani akishamaliza kusema umelichungulia, mpe apumue. Asiendelee kusuffocate, apumue. Halafu ndo utoe maelekezo unayotaka umwelekeze. Lakini ukianza kukoroma tu utakufa kabla ya wakati. Kwa sababu Mungu hatakubali wewe uendelee kumkandamiza mpaka siku ya mwisho. Utakufa ukiwa na miaka 60, 70 umeenda, mkeo anaendelea kuishi mpaka miaka 100 akiwa mjane. Sasa hatuhitaji wajane hapa, tunahitaji watu wanaoishi kwa kuzeeka pamoja, kama baba yangu alivyozeeka na mama yangu miaka 94. Ndio, mmenielewa? Kwa tunaenda kuzitoa hizo pete. Chomoa ya kwako umpe mwenzio, na we chomoa ya kwako umpe yeye, maana yeye ndo anaenda kukuvisha leo. Tuko pamoja? Amen. Ninachoomba hivi, kama ziko mapepo zinasababisha ndoa yako isiwe na hera, leo mapepo hayaende. Hakuna kitu nachukia mimi kama kuwa na umaskini wa hera kwenye ndoa. Nachukia kweli kweli, kwa sababu umaskini au ufukara ni pepo, ndugu yake na majini. Ndio maana Mungu anasema wale wanipendao nitawabariki, kwa baraka nitawabariki. Sasa tunaenda, shika hiyo pete. Nitachukua moja ya mfano ya ninyi wawili, na wengine kule naomba msimame, wale wenye pete wanaotaka kufanya matendo haya, naomba simama na pete yako. Shika hizo pete, msimame juu, halafu simama na pete, inua kwa mikono wako wa kuume. Naomba msimame na nyinyi huko kama mpo. Ubarikiwe, mbarikiwe. Nami naomba. Bwana Yesu, wewe uliye baba wa wote wenye mwili, umesema ndoa ni za kwako, nami naziweka pete hizi siku hii ya leo ya tarehe 6 mwezi huu wa 3, mahali hapa ambapo pameandaliwa na mtumishi wako Gertrude Rwakatare, mtumishi wako. Naziweka pete hii zikawe shahidi mkumbushaji katika ndoa hii ninazoziweka wakfu siku ya leo, kuwa shahidi mkumbushaji katika ndoa hii zilizo katika nadhiri, ili kila mmoja akaishi sawasawa na utaratibu uliomwandalia, na Roho Mtakatifu akawaongoze. Katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Sasa tunaanza na wanaume. Ukiwa umesimama, mgeukie mpenzi wako kwa madaha kabisa. Zikiwa ndoa za mfano, Kwa kuishi kwenu kwa miaka hiyo mlioishi. Ishike hiyo pete ya mpenzi wako, inua kidole chake. Na we mama, muangalie mumeo usoni vizuri, uone kama yale mapenzi bado yapo. Ukiona kama hayapo, utakuta anamungunya mungunya maneno namna ya kuongea. Lakini akiwa bado anakupenda, utaona anatabasamu. Hiyo ndio nadhiri yako. Sema, hii ndio nadhiri yangu ninayoiweka kwako, nikiwa na akili zangu timamu kwako wewe. Mtaje jina lake. Leo hii naikumbusha nadhiri yangu ya ahadi yangu ya ndoa ya wewe katika maisha haya siku zote nilizopewa na Bwana. Kwa hiyo sikiliza nadhiri yangu kwako. Mimi, taja jina lako, naweka maamuzi yangu ya nadhiri kwako wewe, mtaje jina lake, katika ndoa hii iliyo ya nadhiri, katika maisha yote aliyotuandalia Bwana aliye Mungu wetu, siku zote za maisha yangu nitakupenda, nitakutunza, nitakuheshimu, nitakufurahia na nitakufurahisha. Uwe baraka kwa maisha yangu. Roho Mtakatifu uniongoze. Amen. Mvishe, teremsha. Wow, wow, wow. Kama umeshamvisha, nikuone unamshika vizuri kama unammiliki mpenzi wako. Ah, usimnyonge, sikiliza. Shika vizuri halafu mbusu kuonyesha kwamba asante kwa kupokea pete yangu. Nataka kuona mjuzi nani? Ah, mzee Gonga, wewe ndio. Yaani huyu mzee anawashinda nyinyi vijana wa kileo. Nyinyi mnanyonga, unanyongaje? Hongera sana. Sasa ni zamu ya wamama kuvisha pete wapenzi wao. Karibu na nyinyi wamama, shika pete yako, mgeuze mpenzi wako, mtazame mkeo usoni. Ehe, ndio. Geuka kabisa. Ehe, huo ndio. Haya, sema mimi, taja jina lako, naweka nadhiri kwako, nikuvishe hii pete iwe shahidi, mkumbushaji katika ndoa hii yenye nadhiri ya maisha yote ya ndoa aliyetuandalia Mungu aliye baba yetu, na Roho Mtakatifu uniongoze. Amen. Shusha iteremke, shusha, shusha, shusha mama. Ehe. Haya, nione sasa. Usimuwahi. Sijawaambia umbusu, usiwe na haraka, nafasi ipo. Haya, 1, 2, 3, onyesha penzi lako. Karibu. Mbusu. Mbona mna saizi mnajifanya ni masista mliotoka kwenye convert. Tukitoka hapo mnaenda kushughulika. Hebu mkamate vizuri. Mkamate vizuri, kamata vizuri, kamata mpenzi wako vizuri. Tena nyinyi
Naomba nisikie makofi na vigelegele basi hapo vizuri kina mama. Hey!
Piga makofi ya shangwe. Niwaambie kitu. Natamani niwabariki. Amen.